Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 umenibeba.
Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bishop Songok 07025377. Nataka kusalimu nyote katika jina la Yesu. Niko na furaha siku ya leo tukiwa pamoja. Asanteni nyinyi nyote kwa kusikiliza Stewards TV. Niko na furaha sana tukiwa pamoja ili tunaweza kusikiliza neno la Mungu. Juzi tulikuwa na mkutano ya wachungaji kule Maili Nne, mkutano ya maombi ambayo waliongozwa na Taski World Wide Prayer, ambaye hiyo mkutano ilikuwa mkutano ya baraka katika kanisa la Calvary Destiny, kanisa la Bishop Obasia Joseph Mwalo hapa Maili Nne. Walikuwa na maaskofu, wachungaji na watu kutoka mbalimbali ambayo walikuwa wakiombea nchi yetu ya Kenya. Hiyo mkutano ilikuwa mkutano ya baraka ambaye alikuwa akiongozwa na Bishop Ruto. Watu walibarikiwa sana na hiyo maombi. Na kwa siku ya leo nataka kusema ni asanteni kwa nyinyi nyote ambaye siku zote unasikiliza Stewards TV. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, nataka kuombea kila mtu ambaye amekuwa tayari sasa kusikiliza Stewards TV. Asante kwa yote ambayo wanasikiliza kwa jina la Yesu, amen. Siku ya leo nataka kuzungumza kwa neno ambayo tutasoma katika kitabu ya Mathayo Mtakatifu, ambaye ni neno la Mungu ambaye siku ya leo nitazungumzia. Neno kuu ambaye leo nitazungumzia, usiogope kuwa mshindi katika Yesu. Usiogope kuwa mshindi katika Yesu Kristo. Hiyo neno ni neno kuu ambaye siku ya leo nitazungumzia, ambaye tunasoma katika kitabu ya Mathayo Mtakatifu 4 mstari ya 10 hadi 11, ili tunaweza kusikiliza vizuri ushindi ni kitu gani, ni wakina nani watakuwa washindi wa Yesu au katika Yesu, ndani ya Yesu. Hii neno kama tunasoma katika Mathayo Mtakatifu, ambaye hiyo kitabu anazungumza akasema mstari ya 10, ndipo Yesu alimwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msijitue Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. 11, kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Bwana asifiwe. Hiyo neno akazungumzia sisi juu ya ushindi. Juzi nilipoangalia TV nikaona mchezo ya wakina mama ambaye ni mchezo ya Olympic ambaye alifanyika kule Tokyo wakishindana. Nilipoona hawa wakina mama nikashukuru sana kuona hawa wanashindana kwa mashindano ya mbio ambaye walishindana. Mimi mwenyewe nikakaa na kuangalia vizuri mpaka nikaona yule akakuwa mshindi.
Watu ya nchi yake au ya taifa yake walifurahi sana, na nikaona walipalisha bendera za nchi yake. Nikashukuru, nikasema ni asante kwa yeye mwenyewe alikuwa mshindi. Watu ya taifa yake walikuwa na furaha sana. Hata wetu wa Kenya wale walikuwa kwa hiyo mshindano waliporudi kupiga Jomo Kenyatta International, viongozi wa serikali wetu wa Kenya wakaenda kumlaki hao kwa sababu walishinda. Na hii neno akasema ya kwamba nikafananisha na ushindi wa Yesu, ambaye Yesu mwenyewe akakuwa mshindi mara kadhaa. Kwa kazi yake yote alikuwa mshindi. Alikuwa mshindi kwa yote, hata mbio ambayo shetani alikuwa akijaribu kushindana na Yesu, Yesu mwenyewe akakuwa mshindi. Hakujali ni nini, akaanza kushindana na shetani. Hiyo kitabu ambayo tumesoma hapa, Mathayo 4 mstari ya 10, akaeleza vizuri, akasema ndivyo Yesu alipomwambia enda shetani, akamwambia wazi. Yesu mwenyewe akakuwa mshindi. Shetani akajaribu mara tatu kushindana na Yesu, akashindana. Na hiyo ni ajabu wa ndugu na watata. Yesu mwenyewe ambaye sisi tunaimba siku zote kusema haleluya, Yesu ni Bwana, akakuwa mshindi, akakuwa mshindi. Akasema, akamwambia shetani, wewe shetani toka, wewe shetani enda. Akamwambia wazi. Shetani akajaribu kukimbia na Yesu 3 times, mara tatu. Lakini ona, akasema Yesu akamwambia shetani, wewe enda, usikae hapo, usisimame hapa. Kweli Yesu ako na msimamo yake, na yeye mwenyewe akakuwa mshindi. Na hiyo neno akasema, usiogope kuwa mshindi katika Yesu ambaye ni mshindi, ambaye akashinda yote, hata wale wagonjwa, hata wale walikuwa na mambo tofauti tofauti, Yesu aliponya hao, hata walikuwa namna gani. Yesu kwa sababu alikuwa amekuwa mshindi, akafanya kazi yake akamaliza. Hiyo nilikuwa nikisema ya kwamba Yesu mwenyewe akakuwa mshindi ya ajabu. Ona, akashinda shetani. Shetani akajaribu sana kuona ya kwamba anaweza kushinda shetani, ambaye tunasoma katika hiyo kitabu ya Mathayo. Mathayo, hiyo kitabu ya Mathayo mstari ya 3. Ona, Yesu akashindana na shetani. Shetani akajaribu kushinda Yesu, lakini mstari ya 3 Yesu mwenyewe akazungumzia vizuri. Yesu mwenyewe akazungumzia vizuri, kwa sababu Yesu alikuwa ameshinda yote. Mstari ya 3 akasema nini? Ona mstari ya 3, ambaye shetani mijaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Hiyo ni jaribu ya kwanza ambaye shetani mwenyewe alijaribu, ambaye shetani alijaribu kumwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe atakuwa chakula. Mimi najua sisi sote tumetembea pahali ya mawe na tumeona mawe vizuri. Shetani akatokea akamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe. Hata nilishangaa, mimi mwenyewe nilishangaa. Yesu mwenyewe akamwambia, usijaribu, usijaribu tena. Wewe shetani usijaribu. Akaenda akawacha hiyo, akaenda la pili tena. Mstari ya 5 akasema nini?
Ona mstari ya 5, neno ambaye akasema, neno la 5 ambaye shetani sasa akasema, akamwambia mstari ya 5, kisha Ibilisi akamwachukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini. Ona sasa tena akajaribu Yesu kumwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, amepeleka hekaluni mtakatifu juu yake, akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, wewe jitupie chini, malaika wa Mungu atakuja kuchukua wewe. Yesu hakuchoka tena, kwa sababu Yesu alikuwa ready. Yesu alikuwa ready saa yote. Akamwambia tena atakusa malaika zake na mikononi mwao wataichukua. Usikia mambo ya shetani. Akamwambia Yesu mwenyewe, akamwambia kwa sababu alikuwa akitaka kuwa mshindi. Yesu hakuchoka, hakuchoka tena. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, umjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na baharini zake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Sikia hiyo neno tena, hiyo ni mara ya tatu ambaye majaribu Yesu. Akamwambia, yeye alikuwa akitaka kuona ya kwamba yeye hakuna uwezo, lakini Yesu mwenyewe alikuwa ni mshindi. Akamwambia Shetani, kwa maana imeandikwa, msitutue Bwana Mungu wako, umwabudu yeye pekee. Yeye pekee. Yesu mwenyewe sahi amezungumzia shetani, akamwambia Mungu wako umwabudu. Amen. Akamwambia vizuri, usijaribu, ni Mungu pekee yake tunakuabudu. Mungu peke yake tunakuabudu. Neno akaendelea akamwambia, mstari ya 11 akamwasema, kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakimtumikia Yesu. Ona sasa, ambaye ni mshindi, malaika za Mungu wakakuja sasa kumtumikia Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu ni mshindi ambaye yeye akamwambia shetani, wewe toka, wewe enda kutoka hapa, enda. Hakujali anamwambia nini, kwa sababu Yesu akakuwa mshindi, hakuogopa kitu yeyote, ambaye hata wewe mwenyewe hata mimi hatuwezi kuogopa. Sisi ni washindi wa Yesu, sisi ni washindi wa Mungu wetu. Akamwambia, we shetani, wewe enda, toka kutoka hapa. Shetani akaenda. Zaile shetani ameenda, malaika wa Mungu wakakuja wakamtumikia Yesu. Yesu mshindi, akashinda yote, akavalisha taji, ngobia ya milele, kama wale wakimbiaji wale walikuwa pande ya Tokyo ambaye walivalisha bendera za nchi zao. Yesu mwenyewe malaika wakakuja wakavalisha yeye nguo, ngobia ya ajabu, ambaye nguo zake ilikuwa ya ajabu, akamtumikia. Kama Yesu anataka kufanya nini, hao wanakuja pamoja wanamtumikia Yesu ambaye akakuwa mshindi. Ona, shetani amejaribu safari tatu, lakini Yesu akamwambia shetani, wewe toka, enda, hakuna Mungu, hakuna Mungu yake. Na hiyo neno ambaye ikakuwa neno la baraka wetu, tukuwe washindi wa Yesu.
Kuna mambo mengi ambaye Yesu alifanya. Hata alikuwa amekaa siku 40 usiku na mchana, hata kukula, hata kupata chakula alikaa bila kukula chakula. Alikaa siku 40 mchana na usiku, si mtu mmoja, si siku moja, si siku mwezi mbili, akakuwa siku 40 mwezi mmoja na siku 10 akikaa bila kukula chakula, akakaa. Kweli anatosheka kuwa mshindi. Alikaa bila kukula, akikaa bila kukula. Mimi najua hata sisi kama tunakosa hata kukula lunch, hata watoto kupata lunch, sasa chini kupiga nyumbani wanasema, mama, wapi chakula? Tunasikia njaa. Mtu anaweza kwenda kazini, kupiga jioni, wapi chakula? Nasikia njaa. Lakini Yesu mwenyewe siku 40 mchana na usiku akikaa bila kukula chakula, kweli yeye ni mshindi. Yeye ni mshindi ya ajabu ambaye alishinda yote. Alishinda yote, akakuwa ya kwanza, namba moja, akavunja rekodi yake. Hata shetani hakukaribia. Yesu akakuwa namba moja ambaye ametosheka kuvalisha hiyo kofia ya milele ambaye malaika za Mungu wakakuja kumtumikia yeye, kupatia nguo ya ajabu, kupatia kofia ya ajabu. Yesu akavaa kofia ya ajabu. Mimi nakumbuka wale watu wanafanya graduation university, unaona wanavalisha kofia na nguo ya graduation. Za ile mtu anakuja nyumbani anaweza kutembea one week, wiki moja, na hiyo nguo wakikuwa na furaha, wakitembea pande hii, akitembea pande hii, kuonyesha ya kwamba yeye mwenyewe amekuwa mshindi, amepata graduation yake, amekuwa mshindi kwa kazi zake, ambaye wote ambaye wanakuwa na pamoja. Hata kwa mkulima unaona watu wanakuja kufanya field day kwake, kuja kuangalia mambo ya kuku, mambo ya ng'ombe, kwa sababu yeye ako na ushindi. Hata siku ya show unaona watu wanaleta ng'ombe, wanaleta hata mbuzi, wanaleta hata kondoo. Yeye ni mshindi na watu wote wanakuja kwa show waone ni hii vitu ya huyu ni nani. Nani huyu mtu ako na ng'ombe ya grade? Nani huyu mtu ambaye ako na mahindi ya grade? Hiyo sasa ni mambo ya washindi. Hata wale wanafanya biashara, unaona ya kwamba saa yote anatafuta nguo ambaye anawezekana kuuza. Ile mtu anakuja kuangalia, anaona hii nguo ni mzuri, hii nguo ni smart, mpaka mimi ninanunua hii nguo ni smart, ananunua. Na hiyo ni mtu ambaye ni mshindi kwa Yesu peke yake. Na kuna mambo mengi ambayo tunaona ya kwamba kama mtu anakuwa mshindi ni baraka zake. Usidharau ushindi wako, ushindi yako mama, pali wewe ko baba, kijana, mtoto, hiyo ushindi unaye ni ushindi ya ajabu, ni ushindi wa Yesu, ni ushindi ambaye kila mtu anaona huyu ni mshindi. Huyu ni nani ambaye amekuwa mshindi? Usidharau ushindi yako hata pali weko, usidharau hiyo ushindi wako, kwa sababu kama umekuwa mshindi watu wote watashangilia, watashangilia wakiona ya kwamba huyu mtu ni mtu ambaye amekuwa mshindi. Yesu mwenyewe alishinda kifo, alishinda mambo mengi. Hata wale walikuwa wakijaribu yeye akakuwa namba moja. Hata saa ile alikuwa watu walikuwa wagonjwa, ni yeye mwenyewe alipona hao watu, Hakuna mtu mwingine dunia hii ambaye amekuwa kama Yesu, ambaye watu wote watashangilia yeye. Na hii ni siku yako, siku ya leo, siku yako, siku yangu, kuona ya kwamba ndugu na tata, tunataka kuwa washindi wa Yesu. Tunataka kuwa washindi wa Yesu, ambaye sasa ile watu wanatembea, anajua huyu ni mshindi wa Yesu. Hakuna mwingine, ni wewe peke yako unakuwa mshindi. Ona Yesu ambaye alikuwa mshindi kwa mambo mengi, akashinda mpaka akakuwa namba moja, mpaka malaika za Mungu akakuja kumtumikia yeye. We ndugu yangu, baba yangu, tata yangu, mama yangu, kuwa mshindi pale wewe uko. Zaile unatembea kuwa mshindi, zaile unakaa kuwa mshindi, zaile unakula kuwa mshindi, zaile unafanya kazi yoyote kuwa mshindi. Na hiyo neno ni neno la baraka kama sisi ni washindi wa Yesu. Washindi wa Yesu wanabadilisha ngofia ya ajabu. Kama nilikuwa nikisema, wale wanamaliza mashule, ma colleges, hata ma primary schools, mpaka wanabadilisha nguo ya graduation. Na saa ile mtu anatembea, unaona anatembea akifurahi kuona yeye amegraduate, amekuwa mtu ambaye anatembea kama mtu. Watu wanakuja kutembelea yeye, watu wanakuja kuangalia yeye, watu wanakuja kusalamia yeye. Na wewe je, ndugu na tata, wewe namna gani? Wewe umekuwa mshindi pale weko. Asante kwa Mungu, asante kwa mshindi wote ambaye wamekuwa washindi kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu ambaye washindi wetu pahali popote unaona ya kwamba washindi wa Mungu ni washindi ambaye wanabadilisha nguo ya ajabu, ambaye sasa anakaa anajua ya kwamba yeye ni mshindi kama Yesu. Ninashangaa Yesu akakuwa mshindi kwa mambo mengi, akifurahisha watu wengi. Alipotembea watu wanafuata yeye, zaidi wanakaa watu wanakaa na yeye, watu walikula na kula na yeye. Nakumbuka hata saa ile walikuwa wakikula pamoja na wale hawakuwa watu wa Mungu, walikula pamoja mpaka wafuasi yake akauliza ya kwamba Yesu, kwa nini unakula na hao? Na yeye anakula kwa sababu yeye alikuwa mshindi. Kuna neno ambayo tunaweza kusoma katika kitabu ya Marko Mtakatifu mstari ya 8, na watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana, ndiye mbarikiwe aje kwa jina la Bwana, umebarikiwa na mfalme ujao wa baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Yesu alikuwa akitembea akifanya kazi yake, watu ambao walikutana, tulisikia ya kwamba nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana, Hosana. Hiyo ni record. Hosana, Hosana, kwa sababu alikuwa mshindi. Mimi najua, sisi tunajua kama mtu hakukuwa mshindi, hakuna mtu anaweza kufurahisha yeye, hakuna mtu anaweza kukaribia yeye. Lakini tumesikia ya kwamba Yesu hapa akasema vizuri, akasema nao watu waliotangulia na wale wafuata wakapaza sauti, Hosana, Hosana. Hiyo ni neno la muhimu sana.
Watu wakakuwa wakiimba Hosana, Hosana, Hosana. Kweli ambaye tunajua ya kwamba kama mtu amekuwa mshindi, watu wote watafurahi wakiimba Hosana, Hosana. Sikia vizuri, unao watu walipoona Yesu wakasema Hosana, Hosana. Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kusama pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale wote. Akaenda na watu, watu wakabwata, kwa sababu walikuwa wamekuwa namba moja. Ile neno nilikuwa nimesema za ile wakimbiaji wa Kenya wakishuka airport Jomo Kenyatta International, kama mtu ni ya Eldoret, kama ni ya Kisumu, mpaka atakuwa mna msafara ambayo wanafuata yeye, wanatembea na yeye kama mtu mkubwa. Haleluya! Kama mtu mkubwa anatembea na watu wote barabarani wakisindikiza yeye, wakisindikiza huyu mshindi ambaye ameleta taji kutoka kule Tokyo. Yule mama ameleta taji kutoka Tokyo. Watu wanasindikiza yeye wakifurahi, wakicheka, hata mpaka nyumbani kwao wakikula. Watu ya hiyo kaunti mpaka wanafanya sherehe ambayo itaongozwa na gavana ya hiyo kaunti, kwa sababu huyu mtu amekuwa mtu mkubwa ambaye kama Yesu alipoingia Jerusalem, watu wakatandika nguo ambaye Yesu alikuja kutembelea. Yesu alikuja kutembelea, akipita hao wote walikuwa na furaha. Na wewe na mimi, ile furaha yetu ambayo tunaye, wandugu na watata ambayo wanasikiliza Stewards TV saa yote, ninashukuru na wachia nyinyi baraka za Mungu siku zote nikiwa hapa. Ninashukuru kusema ni asanteni kwa nyinyi nyote ambaye ni watu wa Mungu. Ni baraka na kuachia, kwa sababu nyinyi nyote kila kona napata watu wetu wanaangalia Stewards TV. Asanteni wandugu, watata, vijana, hata watoto, hata families yote. Juzi nilikuwa kule Laboret kwa family ya Luka Koskei, na hiyo family wote wakakaa na kauliza Bishop Songok tuombe pamoja, na nikashukuru sana wakisema wanaangalia Stewards TV. Mpaka mimi nikakaa chini na kuangalia, hata mimi kuangalia Stewards TV, nikaona baraka kutoka Stewards TV. Na hiyo nataka kusema leo, asanteni sana wandugu wote ambaye unaangalia Stewards TV. Siku ya leo mimi nataka kuombea Emily ya Kapchepsain Greenfield hapa Eldoret. Nataka kuombea huyu sister ambaye amekuwa mgonjwa miaka 20. Nataka nikuje mbele kuombea yeye, hata ataenda hospitali Kapsowar. Nitakuombea Mungu aende salama na kurudi salama kukutana na daktari yake kwa jina la Yesu. Nataka kuombea Emily ya Kapchepsain hapa Greenfield Eldoret kwa jina la Yesu. Nataka kuombea huyu tata ambaye amekuwa mgonjwa miaka 20. Mungu atembee, Mungu afanye kazi, Mungu apate nguvu kwa jina la Yesu. Nataka kuombea yeye saa hii tukiwa Stewards TV, tunakuombea huyu tata ambaye amekuwa mgonjwa miaka 20, apone, atembee, akae na watoto yake, atembee kwa jina la Yesu. Mungu ambaye unasikiliza mahitaji yetu, nataka kuombea Emily na wengine katika nchi yetu, hata watoto wa shule ambayo wameanza kwenda shule, naombea wote, hata wazazi kwa shughuli nyingi ambayo hao watoto wanahitaji. Ninaomba kwa jina la Yesu, Hao wazazi wapata vitu vyote ambaye ni ya watoto kwa jina la Yesu Mungu wetu, na ninakuomba katika jina la Yesu, amen, amen. Mungu akubariki. God bless you all. Thank you.